Mnapotoka hapa kuanzia kesho, katengenezeni timetable ya kuzunguka kijiji kwa kijiji. Ita mkutano wa hadhara.
Akizungumza katika ziara ya siku moja wilayani Kiteto mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga pamoja na mambo mengine anaonya viongozi wa vijiji kutoita mikutano ya kisheria ya vijiji.
Mimi leo nafanya mkutano hapa kwenye kijiji hiki hapa. Hawa wananchi wanataka viongozi wanaowafanyia kazi, wanaowatumikia, sio wanaowafanyia swaga. Hawa hawataki swaga, hawa hawana shida ya swaga zetu, wanataka kazi kazi.
Kufuatia kutofanyika mikutano ya kisheria muda mrefu hapa, wananchi wa kata ya Bagamoyo nao wakaonyesha hisia zao.
Hao wote wanasema tuwasikilize, mimi naambia kweli. TASAF inaleta ubaguzi hapa Jangwani. Ofisi hii waizi.
Nilichanga tofali 500 hela ya jasho langu nikanyima watoto wangu ili kwa ajili ya kujenga shule. Hizo tofali zimegeuka kichuguu leo.
Mama mjamzito anaenda sehemu kujifungulia kule hakuna. Tunaomba msaada wako mbunge, angalau tupate nyumba ya wauguzi kule na tupate ofisi ndani hii chumba cha wamama kujifungulia.
Na hapa mbunge wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Kaita akasisitiza kuhusu mikutano.
Tukiwa na migogoro maendeleo haitakuja. Nitakuwa nikiomba pesa huko naambia wewe nenda kazuie kwanza migogoro ndio uje uombe pesa. Si kweli?
Akizungumzia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Ole Kaita akasema, huku mkuu wa TAKUKURU na TARURA wakieleza.
Na Lolera kazi inaendelea kupitia bomba la mafuta na wao sekondari yao inajengwa. Ndugu zangu, mradi mwingine ambao ni mkubwa ni wa shule za msingi za mfano. Majimbo mengine yamepata shule mpya moja moja. Dr. Samia sisi ametupendelea. Ametupa milioni 540 tukapeleka Dongo huko na kazi inaendelea sasa. Ametupa milioni mingine 580 tumepeleka Matui, shule nyingine mpya ya msingi.
Taarifa za mapato na matumizi ndo msingi wa utawala bora kwenye hizi kata, kwenye vijiji. Kwa hiyo kila siku wanagombana nao na waambia kwa nini hamfanyi mikutano ya hadhara kwenye maeneo yenu.
Niombe wananchi wa Bagamoyo, hii mipango pia mnapotuletea, kumbe basi mzingatie haya maeneo ya huduma muhimu kama hizi. Na niseme tu niahidi hapa kwamba barabara ile kama haina mgogoro tutaifungua.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.